Aliyowekewa shetani na malaika zake. Lakini habari njema ni kwamba Mungu hajakusudia hata mtu mmoja apotee. Ndio maana neno lake lasema kwenye Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie. Kila mtu, kila mtu, maana yake mimi na wewe ambao umepata nafasi na neema ya kusikia maneno haya, kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tena Mtume Paulo anaonyesha nia ya Mungu iliyotukuka katika pendo lake kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 na mstari wa 5. Anasema ambaye hutaka watu wote waokolewe. Mungu anataka watu wote waokolewe na kuifikirie iliyo kweli. Na ndiyo sababu mtu anaweza akaona anaishi kwenye maisha ya dhambi, anaishi kwenye uasherati, zinaa, wizi, na bado anaendelea kuwepo duniani. Anafikiri kana kwamba amekuwa mjanja kuliko Mungu, lakini ukweli kwa sababu upendo wa Mungu umezidi kutaka watu wote waokolewe. Pendo lake linataka usipotee. Kupotea sio kwamba hutakuwa na mali na vitu duniani. Kupotea maana yake hautaifikiria mbingu, hautafikiria kweli na uzima wa milele. Na nia ya Mungu ni upate uzima wa milele, upate kuokolewa. Sasa neno lake yeye ndiyo nguvu, ndiyo chakula, ndiyo ufunuo wa kukusaidia kuijua hii kweli. Neno la Mungu ni kweli. Ukisoma kwenye maandiko kwenye Yohana 17 mstari wa 17, Yohana Mtakatifu 17 mstari wa 17, neno la Mungu linasema uwatakase kwa ile kweli, na neno lako ndiyo kweli.